Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchini Morocco. Basi ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, ambapo mchezo huu ni mchezo wa marejeano ambao unachezwa huko nchini Morocco katika jiji la Casablanca katika uwanja wa Mohamed Tano, ambapo kwa upande mwingine Simba anakwenda kucheza tena mchezo wa marejeano kwa sababu tayari alishacheza mchezo wa kwanza akiwa nyumbani dhidi ya Wydad na klabu ya soka ya Simba ikaweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Jean Baleke Oth. Kwa hiyo Simba anakwenda kukutana na Wydad huku tayari akiwa ametanguliza mguu mmoja ndani kuingia hatua ya nusu fainali ya michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba kwa upande mwingine watu wengi wanataka kumuona Simba akienda kuandika historia ya kumvua ubingwa Wydad ambaye kwa sasa ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili kubwa la ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo alitoa msimu wa mwaka 2021 2022, ambapo Simba naye pia kwa sasa 2022 2023 amedhamiria kufanya makubwa katika kombe hili. Kuelekea katika mchezo huu, tunaona mchezo huu utakwenda kuchezwa siku ya Ijumaa, ambapo siku hii itakuwa ni tarehe 28 ya mwezi wa 4 2023, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 usiku kwa saa za kule nchini Morocco, lakini ni saa 3 usiku kwa saa za nchini Tanzania. Kwa hiyo siku hii ya Ijumaa tunaona mchezo huu utachezwa majira ya saa 3 usiku kwa saa za nchini Tanzania. Sasa kama ni mdau wa michezo, mdau unaishabikia klabu ya soka ya Simba, kama unaamini Simba atakwenda kumfunga Wydad na kuweza kuweka historia ya kumvua tena ubingwa Wydad kwa sababu aisha kumvua ubingwa Zamalek, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako kuelekea katika mchezo huu. Je, Simba atafanikiwa kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Kama ni Mtanzania ka like hapo ukiamini Simba inakwenda kufanya vizuri, na tuambie kwa upande wako mchezo huu unaufuatilia ukiwa maeneo gani katika engo zote za ulimwengu. Kwa hiyo fanya hivyo, utakuwa umetisha mdau wetu wa nguvu. Asante. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Wydad Casablanca, basi kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ameweza kufunguka maneno mazito kwa uchungu kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao atakwenda kuwakosa katika mchezo huu. Mchezaji wa kwanza ambaye atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha ni golikipa namba 1 Aishi Salum Manula, ambaye kwa upande mwingine kwa sasa anauguza majeraha yake ya nyonga ambayo aliyapata katika mchezo hapa nchini Tanzania, Simba ikimenyana dhidi ya EF. Kwa hiyo Aishi Manula ni mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana. Mchezaji wa pili ni Hassan Dilunga Saleh ambaye Simba imeweza kumwacha Tanzania. Mchezaji huyu bado hajaweza kurejishwa ama kusajiliwa kama miongoni mwa wachezaji ambao wataitumikia michuano hii. Mchezaji mwingine ni Augustine Okrah the Magic. Augustine Okrah the Magic ameweza kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini bado hajawa fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Kwa hiyo bado hana ile match fitness. Kwa hiyo kocha hatomtumia katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Mchezaji mwingine ambaye Simba itakwenda kumkusani mchezaji anaofahamika kwa jina la Jimson Mwanuke ambaye naye pia bado hana match fitness. Mohamed Musa ambaye naye pia hajatumika mara kwa mara, naye pia atakwenda kukosekana katika mchezo huu kwa sababu Simba wanahitaji kuwa na wachezaji ambao wako strong na kuweza kupambana muda wowote. Na Soro Kapama naye pia vile vile naye atakosekana kwa sababu ya kukosa match fitness. Na mchezaji mwingine ni Mohamed Ouattara Momo. Jonas Mkude naye pia atakosekana katika mchezo huu kwa sababu za kiufundi tu. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watakosa dhidi ya Wydad Casablanca. Kama unaamini Simba atashinda, like video hii alafu comment Kama Baleke atashinda, andika Baleke atashinda eneo la comment hapo. Asante, bye bye.